Pana wazee wetu saba unawaona hawa ni sehemu ya kamati yetu ya wazazi ya skuli ya sekondari ya JKU Mtoni. Pembeni yako wa mwanzo hapo kuna Mwalimu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wa kamati hiyo. Kuna Mwalimu Khamis ni kama makamu wake, lakini ni mjumbe. Kuna Sheikh Abdi pale ni mjumbe. Kuna Sheikh Hamis Fakihi ni mjumbe. Kuna Sheikh Abbas pale pembeni ni mjumbe. Nyuma pale pana Biasha Nasr tunamfahamu naye ni mjumbe wa kamati yetu, na kuna Bi kidogo Biswena. Yeye Biswena vile ni mwalimu katika skuli ya juu vile vile na mjumbe wa kamati yetu kwa skuli yake. Tunaomba hawa kwa heshima zote niwatambulishe kwako, watambue rasmi. Upande huu uliobakia upande wa kulia, au wote ni walimu wa skuli zetu hapa wa sekondari pamoja na ufundi, na wengine vile vile mbele yako hapo nyuma ya kamati wazazi kuna walimu wengine kwa hivyo wa skuli zetu, na huku nyuma kuna watendaji wa makao makuu ya Jeshi la Uchumi ambao wamekuja hapa kuungana na sisi. Pembeni yako kuna msaidizi wangu, pembeni kule kuna daktari mkuu wa JKU, pembeni huku kuna afisa ambaye ni mkuu wetu wa zoni ya mjini ya Jeshi la Uchumi. Kwa nafikiri kwa ujumla hapa kuungana na sisi katika hafla yetu fupi kwa siku ya leo. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi pamoja na walimu wenzangu hapa, kwa pamoja tunasema karibuni nyote katika skuli za JKU ufundi na sekondari. Baada ya hayo, nichukue nafasi hii vile vile nitoe maelezo yangu kama mwalimu mkuu, lakini vile vile nitumie fursa hii tena kwa niaba ya mkuu wa JKU kutoa maelezo ambayo nimeandaa kwa ajili ya shughuli hii ya leo. Kwanza nikianzia na yale ya mwalimu mkuu, naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo na nguvu zake ameturuhusu kukutana hapa katika adhuhuri hii iliyojaa furaha inayotokana na upigaji wa hatua nyingine moja ya maendeleo ya elimu katika siku zetu za Jeshi la Kujenga Uchumi. Pili, naomba kuchukua nafasi hii kushukuru kwa dhati kabisa ndugu naibu katibu mkuu kwa niaba ya katibu na Mheshimiwa naibu waziri kwa kuungana na sisi hapa leo katika skuli hii na shughuli hii kwa mchana huu. Aidha, naomba kuwashukuru wale wote ambao wameitikia mwaliko wetu huu na hivi sasa wako nasi hapa katika kuipamba na kuifanikisha hafla yetu hii fupi. Kwa pamoja, naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa skuli za JKU Mtoni wakaribisheni rasmi na vile kuwashukuruni sana kwa hilo la kuitika mwaliko wetu, na nachukua nafasi hii vile vile kwa Mwenyezi Mungu awabariki kwa kitendo chenu hichi. Ndugu mgeni rasmi, skuli ya sekondari imeanza rasmi tarehe 19 Februari 2007 na kuanza na masomo tarehe 26 Februari 2007 hiyo hiyo. Awali skuli ilianza na masomo yote ya kawaida ukitoa physics na chemistry kutokana na kutokuwepo kwa maabara wakati ule. Kwa kuwa mpango wa muda mrefu wa skuli ulielekeza kuingiza masomo hayo kwa awamu, mnamo mwaka 2012 maabara ilikamilika na hivyo kuifanya skuli kuwa na masomo yote ya sekondari. Awamu ya tatu ya mpango wa skuli ilihusika na uanzishaji wa mkondo wa masomo ya biashara na kompyuta, na katika mwaka 2014 masomo hayo yalianza kufundishwa kwa wanafunzi kidato cha kwanza. Awamu ya nne ya mpango wa maendeleo ya skuli ilihusisha kuingiza masomo ya ufundi ya sekondari ili skuli na mkondo mwingine wa wanafunzi wa ufundi. Mpango huu ulitekelezwa rasmi kuanzia 2021 na wanafunzi hao wameingia kidato cha tatu kwa mwaka huu. Ndugu katibu mkuu na naibu katibu mkuu, uanzishaji wa elimu ya sekondari ya juu katika skuli yetu ya sekondari hii ni hatua ya tano ya mpango wetu mkuu wa skuli yetu. Hatua hii imekuja mwaka mmoja kabla ya muda tuliokuwa tumeupanga, ambao ulilengwa kuanzisha mkondo huu baada ya skuli kufanikiwa kuondoa ufaulu wa daraja la 4 katika mitihani ya kidato cha 4, ambayo ilikuwa ndio lengo hasa tuenda nalo kidogo kidogo. Msukumo nyuma ya utekelezaji wa mpango huu mapema na kabla ya muda uliopangwa ni pamoja na kufaulu kwa idadi kubwa ya wanafunzi wetu kidato cha 4 kwa mwaka jana, maombi ya wazazi wenye wao hapa, na mwisho ilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Naibu Waziri wakati wa mahafali ya 15 ya skuli yetu mnamo tarehe 9 Februari mwaka 2023. Uongozi wa skuli baada ya kupata agizo lako la Mheshimiwa Naibu Waziri uliunda kikosi Kazi ambazo katika hali rejea zake ilikuwa ni pamoja na taratibu za usajili na mamlaka mbalimbali, kufanya tathmini ya upatikanaji wa walimu, sifa za upatikanaji wa wanafunzi, vitabu vya kiada na ziada, mahitaji ya vifaa na kemikali kwa ajili ya maabara, madarasa na vifaa vyake, aina ya sare na kadhalika. Kufikia mwezi wa Mei huu mambo hayo yote yamekamilika, ukitoa moja ambao unasubiri uzinduzi wako ili tulikamilishe, ambalo ni kutuma barua kwa mrajisi wa elimu Zanzibar kumfahamisha hatua hii na katibu mtendaji wa mtihani Tanzania kwa masuala ya kituo na mambo mengine. Kwa hivi sasa bado skuli inaendelea na usajili wake chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, na ni kituo cha mitihani ya taifa chini ya Baraza la Mitihani la Tanzania ikiwa na namba S mkwaju 4644 kwa skuli na P mkwaju 4644 kwa wanafunzi wa kawaida na wale wa faragha. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako tuna wanafunzi 59 walio mbele kabisa hawa, ukitoa nyuma kule ambao ni ndugu zao wale wa kidato cha nne. Wa mbele alivaa sare ya bluu chini na bahari juu, hao ni wanafunzi wa kidato cha tano ambao jumla yao kwa 59 ambao wanaandika historia leo ya kuwa waanzilishi wa benchi ya kwanza ya wanafunzi wa skuli ya sekondari ya kidato cha tano. Wanafunzi hawa 42 ni wanawake na 17 wanaume, ambao wengi wao ni wale watakaosoma tahasusi za sayansi. Kwa tahasusi ya PCB, yani Physics, Chemistry and Biology, ndio wengi zaidi, kwani wapo 24, wakati PCM wapo watano, yani Physics, Chemistry and Mathematics. Tahasusi ya sanaa zipo za GEK kwa maana Geography, English and Swahili wako 8, HGL kwa maana History, Geography na Literature wako wawili, na HGK yani History, Geography, Kiswahili yupo mmoja. Tunatarajia kupokea wanafunzi watano kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ambao hao wataongeza nafasi tulizozitoa kwa Wizara ya Elimu kwa kidato cha kwanza ambazo hutumiwa na wanafunzi wa darasa maalum. Ndugu Katibu Mkuu, kwa kuwa wizara yetu ndiye mlezi wetu kwa masuala haya, tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri wetu Bilal Mohamed Musa pamoja na watendaji wote wa wizara. Tunaomba salamu na shukrani zetu maalum za mkurugenzi wetu wa sekondari Bi Asia Saidi kwa ushauri na miongozo yake anayotupatia kila wakati. Aidha, tunapenda kutumia nafasi hii kuomba kwa idara yetu ya sekondari iendelee kutushika mkono na kutusaidia kwa upande wa vitabu vya Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kiwango cha O na A levels, sambamba na kuendelea kusaidia vifaa vya maabara kila anapofanya mgao, ili vijana wetu hawa wanaokuja hapa waendelee kujiona kuwa hawakutupwa na wizara na kuwepo kwao JKU. Ndugu Naibu Katibu Mkuu, mwisho naomba nikushukuru tena kwa kufika kwako hapa na kuwa mvumilivu kusikiliza maelezo yangu haya mafupi. Sambamba nawe naomba nimshukuru mkuu wa JKU ambaye kwa sasa ninamwakilisha vile vile kwa kuwa nasi pamoja wakati wote katika harakati hizi. Aidha, naishukuru kamati yetu ya wazazi pamoja na walimu wenzangu kwa ushirikiano wao na kuwa pamoja katika kutimiza majukumu yetu haya. Naomba kuwasilisha na vile vile Mwenyezi Mungu ajalie siku zetu hizi JKU zidumu, idumu Jeshi la Kujenga Uchumi, idumu Zanzibar, idumu Tanzania. Nashukuru sana Naibu Katibu Mkuu kwa usikivu wake. Hata hivyo, mkuu wa jeshi amenipa maneno yake mawili matatu haya niyatoe kwako ili nawe amechukua nafasi yake vile vile kukaribisha katika shughuli hii. Naomba tena nisome maelezo haya ya mkuu wa jeshi kama alivyoandika mwenyewe kwa niaba yake yeye. Kwanza kabisa naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa taufiki yake ametuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya na wenye furaha kutokana na shughuli ambayo tunaifanya katika mchana huu. Pili, nachukua nafasi hii tena kushukuru wewe hapa yuko na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye naona kwa niaba yake kwa ukubali kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi cha miezi mitatu na siku tatu kuungana nasi wana JKU katika hafla yetu hii fupi ya kielimu. Utayari wako huu Mheshimiwa unaonyesha kiasi gani unatuthamini na kutoa uzito katika masuala yetu wana JKU. Mheshimiwa, kwa maana ndugu naibu katibu mkuu, tunakuomba uendelee na hali hii Na usichoke kila pale tutakapokuhitaji kwa shughuli kama hizi na nyingine nyingi za JKU. Ndugu mgeni rasmi, napenda ufahamu hafla hii kwa asilimia kubwa sana imetokana na wewe, kwa maana naibu katibu mkuu kwa naibu waziri, kufuatia agizo lako lililotoa wakati wa hafla ya kuaga wanafunzi wetu kidato cha 4 mwaka 2022 siku tarehe 9 Februari 2023 katika ukumbi huu wa skuli yetu ya ufundi. Sisi kama wapiganaji tumepata maagizo ya viongozi wetu watuchelewe kuyafanyia kazi. Agizo lako lile lilifanywa kazi kama operation na mimi mwenyewe binafsi pamoja na uongozi wa skuli, na hivi leo tumekuona hapa mheshimiwa, tukualike kuungana nasi katika hafla hii fupi kwa malengo matatu ambayo yanafuata. La kwanza, kufahamu kwa agizo lako tumeshalifanyia kazi kwa 100%. La pili, kuifahamisha jamii ya Zanzibar kwa Jeshi la Kujenga Uchumi linaingia katika mawanda ya juu zaidi ya elimu kwa upande wa sekondari kuanzia mwaka huu, na hivyo wewe tayari na hivyo wawe tayari kuwaleta vijana wako na wao kupata elimu bora, maadili mema na nidhamu. Wazazi na vijana wetu wa mikurupuo iliyopita na hii iliyoko kwa sasa kuwa tayari tumejibu maombi yao ya kufungua kidato cha tano katika skuli ya JKU. Ndugu katibu naibu katibu mkuu, kwa skuli zetu hizi kinachofuata sasa ni kuahidi kuwa tutaendelea na ari yetu na spidi ya ufundishaji ili kuona kuwa lengo la skuli hii kutoa elimu bora linafikiwa kama ilivyo matarajio ya wazazi wa wanafunzi hawa pamoja na nyinyi viongozi wetu, ili skuli yetu iendelee kuwepo katika nafasi za juu za ufundishaji na ufaulishaji katika mitihani ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, vijana walioko mbele yako 59 ambao tunataraji kuwa watakuwa nuru ya skuli yetu katika ngazi hii ya elimu, na katu hawatakuwa wanafunzi wa majaribio. Na wataka walimu wangu wakiongozwa na mwalimu mkuu kuwathibitishia umma wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kwa vijana hawa wako salama na humo ndimo watakamotoa wanasayansi, madaktari, wahandisi, viongozi wa taaluma ya juu na wengine wengi katika jamii yetu ya Zanzibar. Ndugu naibu katibu mkuu, naomba nimalizie maelezo yangu ya mafupi ya kukaribisha kwa kuwanasihi wanafunzi wetu hawa kulingana na spidi ya skuli. Bahati nzuri wengi wenu ni wale mlioanzia hapa na sasa mnaendelea tena kwenye ngazi ya juu mkiwa hapa hapa, na tayari mumeshajifungamanisha na matakwa na mwenendo wa skuli. Hivyo kwa wale ambao wanaingia kwa mara ya kwanza katika skuli yetu, mujipange vyema na mjilazimishe kuendana na malengo ya skuli hii kwa kila mwanafunzi kidato chenu, ili atoke hapa na daraja la kwanza. Sifa zilizotumika kuwapokea skuli zinatosha kuhakikishieni kufikia lengo hilo, ili ni kuongeza bidii kufikia hapo. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru tena kwa mwitiko wako. Sasa niseme karibu kuongea na hadhara hii na kisha uzindulie rasmi programu yetu ya kidato cha kwanza. Ndugu katibu mkuu, ndugu katibu mkuu, karibu sana.